Naam, sasa katika hivyo ulivyosema sasa, kwa hivyo tukichambua hapo, kwa hivyo kiongozi ni mtu gani katika jamii yetu? Yule ambaye unamuona kiongozi ni yupi wewe? Mtu kiongozi, yani neno la kiongozi ni nani? Sawa.
Kiongozi ni mtu ambaye katika maisha yake yeye aloishi na watu wake na jamaa zake ameona ya kwamba yeye anaweza kuwa na impact kwenye maisha yao ili kuyabadilisha, akayahuisha akawa mazuri.
Naam. Naam. Mm.
Kiongozi ni yule mtu anayependwa na watu wake, watu wakawa wanamtagua alafu wakawa wampenda. Kiongozi ni mtu mwadilifu.
Mm.
Kiongozi ni mtu mwenye imani, na imani hasa ninayoizungumza hapa ni imani ya dini. Ukiwa na imani ya dini utaweza, iwe dini yoyote, lakini kwa sababu hakuna dini yoyote inayomfundisha mtu kufanya ubaya.
Mm. Naam. Mhm.
Wewe waijua dini yoyote inayomfundisha mtu kufanya ubaya?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo sasa, ikiwa wewe una imani ya dini, ushanielewa, wawajali watu wako, una uadilifu, wajua nini utakwenda kukizungumza kwa ajili ya maendeleo ya watu wako, pale wewe ni kiongozi.
Naam. Mm. Mhm.
Sisi tumuona marehemu Maalim Seif juzi alivyokuwa mfariki, lakini kabla ya kufariki kwake huna wewe utakalo kulizungumza liwe baya utakavyo, wale watu wake wakakubali, la, wako tayari kupigana na wewe, kwa sababu wenyewe waamini kwamba huyu ni kiongozi wetu na anayoyafanya yote anayoyafanya ni kwa ajili yetu sisi.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Lakini alivyofariki, unsikia wewe sifa gani zilizotoka?
Kabisa.
Zilikuja sifa mbalimbali ambazo watu wengi walikuwa hawazijui.
Ndio. Naam.
Huyu ni kiongozi, lakini alikuwa akitukua mshahara wake kila mwezi, mshahara anaolipwa akazipanga bahasha, akisema bahasha hii mpelekeni family fulani, bahasha hii mpelekeni fulani, bahasha hii mpelekeni fulani, bahasha hii mpelekeni fulani.
Mm.
Lakini huyu huyu Maalim Seif, nikitukua maneno hapa kidogo tutoke nje, lakini natoa mfano, ni kwamba huyu huyu Maalim Seif alikuwa kila mwaka akiwatuma baadhi ya mashekhe awatafutie watu ambao waweza kuwapeleka hija wakahiji maskini,
Mm. Mm. Naam.
akitumia pesa zake mwenyewe. Maalim Seif huyu huyu ambaye wengine walitaka kumpakazia labda jina lake na vipi na vipi, lakini huyu huyu aliwahi kupewa misaada mbalimbali, mabilioni ya mapesa.
Naam.
Kwa mfano, imeelezwa stori yake moja kwamba aliwahi kupewa mabilioni ya mapesa na mfalme wa Brunei, akaja nazo zile pesa akazichukua akazipeleka serikalini.
Mm.
Walikuwa wanaandamana nao minders wake wakamwambia, Maalim, hizi pesa umpewa wewe, zawadi ni zako. Akamwambia, la, yule mfalme wa Brunei asingenijua mimi kama mimi nisingekuwa ni waziri kiongozi.
Naam. So that.
Kwa hiyo hizi pesa alizonipa ni pesa mimi nazipeleka serikalini. Kama sijakosea, nafikiri zilikuwa $3 million au zaidi ya hapo, ushaona.
Mm. Naam. Naam.
Lakini huyu huyu ashawahi kusafiri kwenda Dubai nadhani.
Naam.
Wakati walipokuwa wamfika Dubai, briefcase yake ilikuwa imfanana na briefcase ya mtu mwingine.
Nani ni kwa
Ni kwamba Maalim Seif huyu huyu, hii ni mifano tunaitoa ili watu wajue kiongozi ni mtu wa aina gani, ushanielewa?
Naam.
Maalim Seif huyu huyu alipokuwa ansafiri kwenda Dubai safari moja, begi lake lilokuwa mbeba lilikuwa limfanana na begi la mtu mwingine mfanya biashara.
Naam. Mhm.
Lilipokuwa lapita kwenye zile kanda za kupitisha mizigo, huyu bwana akatukua begi ambalo sio lake, lakini limfanana na lake, asilijue kama lile begi si lake.
Naam. Naam.
Akaenda nalo mpaka alikofika huko kwa wenyeji wake. Akiingia nalo, akija akilifungua, ataka kutoa makaratasi yake, akaona mapesa mengi tu ndani ya begi, madola ya mpangano.
Naam.
Hili begi sio langu mimi. Basi nini alichokifanya?
Naam.
Hata wale wenyeji wake hakuwaambia. Alichokifanya, yasemekana alichakura chakura mle ndani ya begi, akatafuta mpaka akaona business card ya yule mwenye ile briefcase.
Mm. Ndio.
Taban akapiga simu. Alipoipiga simu ile mtu akapokea, akamwambia mimi nimechukua begi lakini nafikiri langu na lako, langu wewe itakuwa ulichukua wewe, langu mimi utakuwa ulichukua wewe na langu mimi nikachukua lako.
Mm.
Akamwambia ni kweli. Akamwambia basi tuonane nusu ya njia, mimi niko pahala fulani, wewe utakuja nusu ya njia na mimi nitakuja nusu ya njia, tutakuja tutabadilishana mabegi tupeane.
Mm.
Taban ndilo lililofanyika. Akawaambia wenyeji wake, twendeni nipelekeni pahali fulani.
Naam.
Walipofika kule wakaonana na yule bwana, akamwambia litizame begi lako tena, akamwambia lifungue, litizame liko sawa, liko sawa.
Mm.
Sasa ndo wale wenyeji waanza kushtuka sasa, kumbe.
Mm.
Akamwambia ndio, si yangu, ushanifahamu, ili begi la bwana kufanya biashara, ningekuwa mimi namtia hasara ngapi?
Mm. Naam. Mm.
Ushanielewa? Sasa hizo ni baadhi ya sifa za mtu ambaye aweza kuwa kiongozi, kiongozi ambaye ni mwadilifu, kiongozi anaopendwa na watu wake, kiongozi anayesimama akifanya mambo kwa kujali maslahi ya watu wake.
Naam. Naam. Naam.
Na ndio maana nasema ikiwa wewe kwa vipimo vyote vya dini ya aina yoyote waona kwamba mimi siwezi kusimama nikazungumza kwa niaba ya watu ambao nataka kuongoza, ikiwa mi siwezi, basi moyo nisameh, moyo usinishawishi mimi niwe kiongozi, utanitia pabaya kesho.
Naam. Naam. Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Sawa sawa.
Na ndio maana nika kauli ile kuwaasa viongozi, kuwapa nasaha kwamba viongozi msifanye, ikiwa wewe hutoweza kuwa mwadilifu, bora achana nalo hilo jambo.
Nime Mhm. Naam. Naam. Sasa.